Utaanza kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Rajabu
Mhm.
Sadoki, niko hapa Business Classic.
Mm.
Kazi zangu nazozifanya pale, natengeneza madada, anapendeza pale, na pia natengeneza nywele pale, rollers, natengeneza pale pale business pale, tuko pale business, natengeneza nywele nyingi sana pale.
Mm. Mm.
Kiufupi, karibuni sana pale, tunatengeneza nywele nzuri sana.
Labda mimi ni kurudishe nyuma kwa sababu kuna mitindo mbalimbali ambayo inafanyika pale. Kwa mfano tunapozungumzia shaving, msikilizaji anaweza kawa anajua, kwa sababu kuna wengine ndo mara ya kwanza kabisa anasikiliza. Kuna kushave, kuna shaving, sijui ndo kitu gani, labda unaweza ukamfafanulia msikilizaji wetu ambaye anasikiliza kwa wakati huu ili avutike kuja kufanya huduma pale. Tuko na meneja mwenyewe hapa, labda pengine anaweza katupa ufafanuzi kwa undani kabisa. Utaanza kwa kujitambulisha, maana ndo
Kwa majina naitwa Emmanuel Kalusa Ntemo. Mimi ni manager wa Business Classic Barber Shop. Sisi pale tumewaletea huduma wa ndugu zetu wateja wa Mpanda Katavi, na kwa sasa tumekuja kitofauti kidogo.
ndio.
Tunapozungumzia shaving ni sehemu ambayo tunatengeneza watu mitindo ya kutengeneza nywele, yani mtu anakuja pale ananyoa vizuri, anapakwa black vizuri, kama ni wadada mitindo ya kila design tunatengeneza. Tuna neti wevu, tuna rollers, tunatengeneza roller, tunachomolea mirija, ndo huduma ambazo tunazozifanya pale Business Classic Barber Shop.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Kuna hii inaitwa Magic Super Black. Kuna Magic, kuna Super Black. Hii Super Black sawa, naweza nikaa labda msikilizaji anaweza kaa naelewa ni kitu gani. Lakini unapozungumzia Magic labda ni kitu gani?
Magic ni vifaa vya kunyolea, yani ni vifaa vya kisasa vya kunyolea, ni vidude fulani hivi vya unga ambavyo unavitengeneza kwa ajili ya kumfanyia mtu shaving.
Mm.
Yani vina shave.
Mm.
Unaweza kumnyolea mtu kipara, unaweza kumtolea mtu ndevu, vile vile mtu anayepaka black na nini, unaweza kumzingatia engo kwa kupitia hiyo nani magic.
Ya huwa mnafanya huduma za our service. Tukizungumzia scrub, kuna massage, kuna kuosha miguu, kuna kukata kucha, kuna scrub ya mikono, kuna massage ya kichwa, kuna rose, kuna pedicure na manicure, kuna kupamba maharusi, kuna scrub ya mwili mzima.
Ndio.
Labda tukizungumzia hizi huduma, natamani sana nizungumzie na dada hapa, maana asilimia kubwa naona kama zinagusa kwako. Kwako. Vipi hizi huduma zinafanyikaje? Huduma moja moja kwa tukianza kwa kuelezea, labda tukielezea huduma ya our service ambayo ni scribe, mnaifanyaje pale? Karibu sana.
Kwa jina naitwa Mage K. Niko Business Barber Shop.
Mm.
Pale tunafanya huduma
Tuzungumzie kwanza scribe.
scrubbing.
Mm.
Scrubbing tunafanya. Scrubbing ile ni nzuri, inaondoa mafuta, inaondoa mikunyanzi.
Mm.
Vijinyeleo vilivyoziba vinafunguka, kwa ngozi inakuwa vizuri.
Ngozi inakuwa vizuri. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo anaweza kaipata mteja ambapo anakuja pale.
Kabisa.
Sawa, na upande wa masaji?
Masaji ni nzuri sana.
Mm.
Masaji ni tiba. Kwanza inaondoa uchovu, ukiwa umechoka, mwili unauma, mwili unakaa vizuri. Yaani hivyo umechoka, yaani sana inaondoa uchovu.
Mm.
Mishipa inakaa vizuri.
Mhm. Mhm. Na upande wa umezungumzia scribe, massage, kuna kuosha miguu, hii na yenyewe ni huduma ambayo inafanyika pale, kwamba mteja anaweza katoka tu huko labda miguu yake, unajua unapozungumzia kuosha miguu inabidi tufafanulie, maana kuna mtu mwingine anaweza akaja ametoka amekanyaga matope huko akaja asema kwa sababu nimesikia tangazo mnaosha miguu, naomba mnioshe miguu, au mnaosha kwa namna gani?
Kabisa. Tunasugua gaga.
Sugua gaga.
Anasuguliwa miguu, kama ina gamba, zinaisha zote, anasugua.
Eh. Mm.
Analainishwa, anafanyiwa scrub pale.
Mm.
Safi, hivyo tu.
Mhm. Manake ni yule ambaye tayari anaweza katoka nyumbani amejiosha mwili, lakini anatamani kuja kusuguliwa mguu, mnafika pale mnamsugua.
Kabisa.
Ah. Na vifaa vinavyotumika kusugua ni jiwe au ni vifaa gani?
Kuna vifaa special pale vinavyotumika.
Mm.
Kuna vifaa special vinatumika.
Mm. Okay. Vifaa vya kulainisha mwili haviumizi.
Vya kulainisha miguu, haviumizi.
Mteja anapokuja pale anakuja na enjoy, sio ile kwamba kama mtoto ukimwambia kwamba twende tukaoge, ukamuogesha anaanza kulia kwa sababu ya kusuguliwa.
Ana enjoy kweli.
Sawa, mi nataka nifahamu hapo hapo kwenye kusugua gaga. Kwa mfano mimi nimekuja mguu wangu una gaga. Natakiwa nije mara ngapi ili gaga liishe au nikisuguliwa tu mara moja gaga limeshaisha?
Unaweza unasuguliwa mara moja pia gaga linaisha.
Mara moja. Mm.
Mara moja.
Mm.
Lakini pale unapokuwa una nani kama miguu, yani ngozi yako kavu, unaweza tena ukakaa baada ya mwezi mmoja ukarudi tena.
Mm. Mhm.
Sasa labda tungependa kufahamu business barber shop aina gani ya wateja wanaokuja zaidi katika saluni yenu.
Wateja wengi kweli wanaokuja ni wa kiume, japo na wa kike wapo, ila wengi ni wa kiume.
Wengi ni wa kiume na wa kike wapo.
Na wa kike wapo.
Mhm.
Kama asilimia nyingi ya kiume, huwa mnatumia mbinu gani ili na wa kike pia waweze kuongezeka?
Mbinu tunazotumia hata unakuta wamekuja wengine na wanawake wamekuja tu kushevu. Kwa hiyo tunawashauri jamani, huku kuna huduma za scrub, scrubbing hata mwanamke anaweza akafanya pia.
Mm.
Kwa hiyo tunawashawishi jamani, mmekuja mmeshevu, pia kuna huduma ya scrubbing, kuna huduma ya kuosha miguu. Hivyo yani.
Na scrub ya mikono yenyewe hii ikoje?
Scrub ya mikono pia ipo, tunawafanyia
Mm. Ah.
Pia ipo, kunamfanyia tu mkononi, ipo special kwa ajili ya mikono.
Ipo special kwa ajili ya mikono. Mtu anaweza kawa na shida ya mkono akafanyia scrub na tatizo lake likaisha.
No, hiyo scrub nikiongea tofauti scrub.
Mm.
Scrub hiyo inaondoa uchafu.
Mm.
Yaani hiyo ya mikono labda tatizo likisha labda kama ni massage.
Mm. Mhm. Masaji, kuna masaji ya kichwa. Hii ni inafanyikaje?
Massage ya kichwa anafanyiwa kichwani.
Mm.
Unamfanyia kichwani, kwenye misuli ya kichwa pia kichwa kinakaa vizuri.
Mm. Kichwa kinakaa vizuri. Mtu anaweza akaja kichwa kinauma akafika akafanyiwa masaji, scrub ya kichwa ile nini? Ni masaji ya kichwa na mambo yakakaa vizuri kabisa.
Akakaa vizuri kabisa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.